Kukuondolea gharama ya nguzo, tunakulazimisha kuingiza umeme. Kukupunguzia gharama, tunakulazimisha kuingiza umeme. Tunawasogezea ofisini mpaka milimani huko, tunakulazimisha kuingiza umeme. Kulipa rejareja, tunakulazimisha kuingiza. Wewe hujaelewa tu. Umeme ni jambo la lazima. Kwa hiyo niwaombe sana mchangamkie fursa. Mheshimiwa Mbunge, ninafahamu katika maeneo ambako umeme umeshafika, wako baadhi ya wananchi hawajalipia umeme. Wako wananchi hawajafanya wiring. Niwaombe wananchi, endeleeni kufanya wiring ambako umeme umefika. Na hapa ambako umeme utafika, muendelee kufanya wiring. Umeme huu hauna mipaka kwamba wameanza na wateja watano ndio mwisho, wanaendelea wote kadri unavyolipa. Kwa hiyo niwasihi sana mkachangamkie fursa. Hiyo ndio kazi yangu ya kwanza kuwaeleza. Kwa hiyo mradi huu unakwenda kukumbakumba vijiji vyote. Na kama nilivyosema, kama mwananchi nguzo itapita karibu na wewe na waya karibu na wewe, halafu bado uchangamki, niwaombe mwenyeviti wa vitongoji, waiteni wananchi wa namna hiyo kwenye vikao, mwakalishe, mjue sababu zao ni nini. Kwa sababu tunataka kuibadilisha nchi hii, na wa kuibadilisha ni sisi, na Samia Suluhu Hassan amedhamiria. Kwa nini sisi tubaki nyuma? Ititu oye! Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza. Kwa hiyo nitakwenda kufungua, nikifungua hapa kazi inaanza kuanzia kesho.
Hii ni Nia 24 TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Nia moja, taifa moja.